Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislamu, tukiendelea na sharh ya Arba'in An-Nawawi ambayo ni sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na bado tuko katika kusherehesha hadithi ya kwanza, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kisha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah endelea kusema, asema thumma daraba an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam mathalan bilmuhajiri faqala, kisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akatoa mfano kwa kuhusu yule ambaye kwamba anaigura, akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha. Kwa hiyo Mtume sasa pale aliposema faman kanat hijratuhu ila akhir alhadith, akatoa mfano huu, basi yule ambaye hijra yake, na alhijratu fi lugha, kugura kilugha, ma'khudhatun min alhajri wa huwa at-tarku, ni neno ambalo kwamba linatokana na alhajr, yani lenye maana ya kuacha, wa huwa at-tarku, yani kuacha kitu. Wa amma fi shar'i, ama kisheria neno hili la alhijratu fahiya, maana yake alintiqalu min baladi lkufri ila baladi lislam, ni mtu kuhama kutoka nchi ya ukafiri, nchi ambayo kwamba si ya Kiislamu, ila baladi lislam, kwenda katika nchi ambayo kwamba ni ya nini? Ni ya Kiislamu. Alafu Ashekh rahimahullah akataja akasema, wa huna mas'alatun, na hapa kuna swala, halil hijratu wajibatun au sunnatun? Je, kufanya hijra, kugura kwenda mji mwingine kutoka katika mji ambao kwamba ni wa kikafiri au nchi ambayo haifuati sheria ya Kiislamu, ukagura kwenda katika nchi ambayo kwamba inafuata sheria za Kiislamu, je, ni wajib ama ni sunna? Waljawab, akasema najibu ni kwamba anna alhijrata wajibatun ala kulli mu'minin, kugura yani kuhama ni wajib juu ya kila Muislamu. La yastati'u idhara dinihi fi baladi al-kufr, yule ambaye kwamba hawezi kudhihirisha Uislamu wake katika nchi ambayo kwamba ya kikafiri. Alhamdulillah, katika nchi yetu hii ya Kenya tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Twafanya ibada zetu kwa makini, adhana zinasikika, kuswali pia spika zinasikika mpaka nje, tunafunga saum, tunafanya kila ibada mpaka mambo yetu ya Kiislamu, masala ya kikadhi, masala ya ndoa, masala nini, tunahukumiana sisi Waislamu hapa Kenya tuko na uhuru, ile freedom of worship. Lakini utapata kuna nchi zingine ambazo hakuna uhuru kama huu. Adhana haitakiwi hata itoke nje ya msikiti, pale pale ndani. Hata sehemu zingine hairuhusiwi kabisa kujengwa msikiti. Kwa hivyo hii neema tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nitasema anna alhijrata wajibatun ala kulli mu'minin, kugura kuhama ni wajib juu ya kila Muislamu. La yastati'u idhara dinihi fi baladi al-kufr, yule ambaye kwamba hawezi kudhihirisha Uislamu wake katika nchi ya kikafiri. Fala yatimu islamuhu idha kana la yastati'u idharahu illa bilhijrati, basi Uislamu wake Haukamiliki ikiwa hawezi kuonyesha isipokuwa ni kuhama katika sehemu kama ile. Wama la yatimmu alwajibu. Sasa kuna kaida hapa ya kifiqhia inasema wama la yatimmu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, na jambo ambalo kwamba ni wajibu haukamiliki isipokuwa kwa hilo, nalo pia huwa ni wajibu. Ndo akatoa mfano, kwa mfano kahijratil muslimina min makkata ila alhabasha, kama ilivyokuwa hijra ya Waislamu kutoka Maka kwenda Habash, Ethiopia, au min makkata ila almadinati, au watu kugura kutoka Maka kwenda Madina. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yule ambaye kwamba kugura kwake ilikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Karajulin intaqala min makkata qabla al-fathi ila al-Madina, ni kama vile mtu ambaye alihama kutoka Maka kwenda Madina kabla fathi Maka, kabla Maka haijakombolewa, ila al-Madina, akaenda Madina. Kwa sababu gani? Yuridu llaha wa rasula, amehama kwenda huko kwa sababu akitaka radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Au yuridu thawaba Allah, au amegura kwa sababu anataka malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuridu alwusula ila Allah, na vile vile anataka kufikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema ka qaulihi ta'ala, wa in kuntunna turidna Allah wa rasula. Na kama katika kauli yake Mwenyezi Mungu anasema wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula, na kama mkitaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, yani ai yuridu Allah, yani anataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay yuridu wajha Allahi wa nusrata dinillah, anataka radhi za Mwenyezi Mungu na kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhihi iradatun hasanatun, na hii ni nia njema, na hii ni jambo ambalo kwamba ni jambo zuri. Wa yuridu rasulallah, na hata vile vile anataka kwenda kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Liyafuza bisuhbatihi, ili apate kufaulu kwa kuwa karibu na mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ya'mala bisunnatihi, na afanye kazi kwa kufuata na afanye matendo kwa kufuata sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yudafi'u anha, na vile vile awe ni mwenye kuitetea dini ya Uislamu. Wa yad'u ilaiha, na vile vile apate kuwaita watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yadhubbu anhu, na ile ailinde ile heshima yake. Wa yanshuru dinahu, na vile vile aweze kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema fahadha hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi huyu hijra yake ni kwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallahu ta'ala yaqulu fi hadithul qudsi, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika hadithul qudsi, man taqarraba ilayya shibran, yeyote yule ambaye kwamba atakayenikaribia kwa shubiri, yani kipimo kidogo hivi cha mkono, taqarrabtu ilayhi dhira'an, basi mimi nitamkaribia kwa dhiraa, yani kipimo kikubwa kuanzia kwa vidole mpaka hapa. Yani Mwenyezi Mungu anasema yule atakayenikurubia mimi kwa shubiri kidogo, basi na mimi nitamkurubia zaidi. Fa idha arada Allah, basi akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, akipenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah ta'ala yukafi'uhu ala dhalika bi'a'zama mimma amila, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa kitendo hicho kwa malipo ambayo kwamba ni makubwa zaidi tena zaidi kuliko kile ambacho kwamba alichokifanya.
Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.